Wito wangu kwa madereva, kwanza lazima tutambue kwamba kwanza hatuwajibiki tu kwa watoto walioko ndani ya magari ambayo tunayaendesha, lakini pia tunawajibika pia kwa usalama wa watoto ambao wako nje ya magari tunayoendesha, ambao wako wote ni mashahidi. Tunapokuwa tunafanya kazi zetu barabarani, utapita barabara utakutana na watoto wanavuka, wanatembea, kila mmoja anakuwa na shughuli zake tofauti tofauti. Sasa ndio maana kwenye hizi barabara kuna sheria na kanuni zinazotuelekeza namna salama na nzuri ya kuendesha hivi vyombo ambavyo tunaviendesha mabarabarani. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tuzingatie tu hizo sheria na utaratibu, kanuni ambazo zimewekwa ili kuhakikisha kwamba watoto wote wanakuwa salama, kwa sababu leo hii utamzingatia mtoto wako ambaye yuko ndani ya gari yako, lakini utashindwa kumzingatia wa nje. Lakini yule wa nje anaweza akahatarisha pia usalama wa hao ambao uko nao huku ndani. Utamkwepa wa nje, mwisho wa siku unaanguka na gari, unawaumiza ambao uko nao ndani. Kwa hiyo wito wangu ni tuzingatie tu hizo sheria na utaratibu ambao upo barabarani. Kuvuka barabara au watasaidiwa na mtu aliyoko ndani ya gari kuvuka barabara hiyo kwa usalama, ili hakikisha amepanda gari kwa usalama. Lakini pia wakati wa kurudisha nyumbani pia tunafanya hivyo. Mtoto kama anashuka kwenye gari na anatakiwa kuvuka barabara, lazima mtu aliyopo ndani ya gari kumsaidia mtoto ahakikishe kwamba gari imesimama kwa usahihi na dereva amesimama sehemu sahihi. Mtoto ameshuka, kama ni wa kumvusha barabara atamvusha barabara kwenda upande wa pili, baadaye ataendelea na safari nyingine. Lakini kama kuna mtu wa kutoka nyumbani anakuja kumpokea, aidha ni dada au mama au baba, kaka, tunahakikisha tumefanya huo utaratibu na mtoto ameweza kuvuka barabara kwa usalama zaidi.
Usalama wa raia na mali zake. Tayari mtoto ameingia kwenye kundi la raia. Hiyo ni sheria ya polisi na polisi wasaidizi. Sawa, 332 inamtaka askari polisi ahakikishe usalama wa raia na mali zake. Sasa kwenye raia hapo huwezi kuteka umri. Yaani ukasema kwamba mwenye miaka 3 sio raia, mwenye miaka 30 huyo ndiye raia. Raia ni mtoto yeyote aliyezaliwa ndani ya nchi yetu ndio huyo. Sasa raia pia sio lazima azaliwe ndani ya nchi, kwa sababu anaweza kuwa raia wa kigeni au raia mwenyeji, raia mzawa kwa maana hiyo, si ndio? Sasa raia yeyote ni wajibu wetu kuhakikisha yuko salama. Na ndio maana kuna mwingine anaweza kusema polisi ana kiherehere. Anaweza kutumia hilo neno. Hili jambo lenyewe halimuhusu, linanihusu mimi na mke wangu, yeye anaingiliaje? Lakini nikiona hakuna usalama wa yule raia ninayemuona kwa wakati huo, nina wajibu.
Mwakyoma, ni sahihi mtoto wa miaka 0 mpaka 8 kupanda bodaboda?
Hapana. Straight hapana. Si sahihi. Hata huyo wa miaka 9 naye bado anahitaji uangalizi wa karibu. Hata huyo wa miaka 9 kwenda juu, katika umri huo wa mtoto bado anahitaji uangalizi wa karibu. Miaka 8 kushuka chini, miaka 9 kushuka chini, sheria imekataza. Lakini ukiangalia binadamu tumetofautiana maumbo. Mimi ni mrefu, mwingine ni mfupi, mwingine ana umbo kubwa, mwingine ana umbo dogo. Kuna mwingine ana miaka 9 lakini muonekano wake ni kama ana miaka 10 na. Sio kama utakuwa unanipata katika hilo. Sasa tukirudi kwenye kutaka kuangalia namba peke yake ambayo ni 9. Sio, umeelewa mpaka hapo? Mtoto atembee na cheti cha kuzaliwa. Hawezi akatembea na cheti cha kuzaliwa kwamba mimi nina miaka 10, lakini ukiangalia umbo lake kwa umbo la bodaboda na umbo la abiria unakuta haviendani. Kuna wengine ni watu wazima, Mwenyezi Mungu kawapa umbo ambalo ni haliendani na nini na bodaboda yenyewe. Unakuta hata sehemu ya kukanyaga kichwa chake chenyewe ndio hivyo. Sawa, uvaaji wa helmet zilizo nyingi ni za watu wazima. Umeona? Kwa hiyo unakuta kwamba swala tusiangalie sana umri. Mzazi ndio mtu wa kwanza kumjua mwanae kwamba kwa umbo lake hili nikimkalisha kwenye pikipiki. Sitaki kufanya maamuzi kama jeshi la polisi, ila nataka kutoa taswira kwamba asilimia kubwa ya askari polisi wanajua majukumu yao na wanasimama kwenye majukumu yao. Ndio maana leo hii tunaongea hivi, na mwisho wa siku tunafikia hatua ya kutoa elimu badala ya kutatua aina fulani ya matatizo. Kwa nini nasema kutatua? Tungesema kutatua ni pale ambapo saa hizi ningekupa hata takwimu, hata wasikilizaji wanaweza kutoa pia ushuhuda watakapopiga simu katika mtaa wao ni watoto wangapi wamepotea. Potea yao iliyo nyingi ni hii potea ya mtoto kaenda kushinda kwa fulani, kachelewa kurudi nyumbani, ambao ukiangalia sio ya polisi, ni mzazi. Lakini ile mtoto katekwa, mtoto kapotea, mtoto kafanya nini, yale yaliyotokea katika baadhi ya mikoa, nafikiri umeyasikia jinsi yalivyozungumziwa na unavyoona namna gani, kuna sehemu gani kulikuwa kuna gap. Hata baadhi ya makamanda mafande wangu walipoyafafanua, unaona kabisa kweli kulikuwa kuna gap hapa kati ya mahusiano ya mwalimu na mzazi.
Ambapo jeshi la polisi unakuta halipo.
Na tumeshuhudia mkoa wa Iringa ni moja.